Kazi kubwa imefanyika ikiwa ni zile 1.3 trillion tumezipata vile vile, pamoja na ujenzi tunakamilisha pale kwenye chuo cha ufundi Arusha, lakini kikubwa sana tunajenga chuo kikubwa sana cha ufundi pale Dodoma ambacho kitaweza kuchukua wanafunzi 3,000. Tunazo bilioni 17.9. Kwa kazi inavyoendelea, fedha zinazidi kutoka. Hii ni jitihada za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuona umuhimu wa kuwapa wanafunzi uwezo wa kujiajiri na kuwaongeza uajirikaji wao kama sehemu ya kupambana na tatizo la ajira. Kitakuwa chuo kizuri cha mfano pale Dodoma. Nadhani karibuni tutamwomba rais wetu aje atuwekee jiwe la msingi pale. Vile vile pamoja na chuo cha ufundi hiki kikubwa tunachojenga, pamoja na marekebisho mengine tunafanya kama nilivyosema, chuo cha Arusha, hata Mbeya. Mbeya pale tuna chuo kikuu cha sayansi na teknolojia na ndani yake kuna chuo cha ufundi mle ndani, na fedha ambazo zimeenda VETA vile vile hatujaisahau. Kwa mwaka huu wa fedha tunajenga VETA 25 katika wilaya mbalimbali hapa nchini, VETA mpya kabisa. Na katika mikoa ambayo bado haina VETA ya mikoa tunajenga VETA katika mikoa minne: mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Njombe, mkoa wa Rukwa. Kazi inaendelea, tunajitahidi kuisimamia iende vizuri. Baadhi ya hizo fedha ni hizo nilizosema, Mheshimiwa Rais aliagiza fedha za kupambana na uviko ziende zikaongeze fursa kwa vijana wetu. Tunamshukuru sana rais wetu. Na katika VETA kuna programu nzuri ya kurasimisha ujuzi wa vijana wetu ambao hawakwenda shuleni moja kwa moja kwenda chuoni. Ni fundi magari kwa mfano, anachukuliwa, anafuatiliwa, anapimwa akiwa kazini, tunamwona sasa anachohitaji ni cheti kwa sababu uwezo anao. Basi tuna 1.81 bilioni zimetumika kwa ajili hiyo. Na kikubwa vile vile tumepata bajeti ya kuimarisha chuo cha ukufunzi wa VETA Morogoro. Tuna vyuo vya FDC vile vile tunafanya ukarabati wa vyuo 12 ndani ya mwaka mmoja na ununuzi wa samani kwenye vyuo 34, jumla ya shilingi bilioni 38. Nasema haya kwa sababu wakati mwingine baadhi ya vyuo ukiviangalia ni kama vile vilikuwa vimechoka kweli kweli, vimechoka kweli kweli. Na tunapozungumza swala la ajira, hii ni maeneo ambayo ni rahisi sana kumchukua mwanafunzi amaliza hata darasa 7, kumpa ujuzi, basi anaweza kajiajiri, maisha yakaenda. Kwa hiyo tunafurahi na kushukuru sana kwamba sasa vyuo hivi vinapata fedha kama nilivyosema, ukarabati kwa vyuo 12, na mimi na bajeti ijayo tutaongeza vile vile na vyuo 34 ambavyo tunanunua samani kwa ajili yake. Elimu ya juu nimeeleza kampasi ya Lindi, tunaendelea na ujenzi wa Butiama, tumepata dola za Kimarekani milioni 425 ambazo sawa na shilingi bilioni 970 ambazo zinagawanywa kwenye vyuo vikuu 14 vya umma na taasisi za elimu ya juu hapa nchini chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na vile vile tuna fedha tumezipata kwa ajili ya kuimarisha elimu ya juu shilingi bilioni 8.94 ambazo zitatumika katika sehemu mbalimbali ikiwa pamoja na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya. Tuna fedha nyingine ambazo tumezipata kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kuna msukumo, na nadhani hata wanaoongoza vyuo vikuu wataanza kuona impact ujenzi ambao unaendelea katika vyuo vyetu vikuu. Lakini si hivyo tu. Hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo lazima tueleze kwenye sayansi tunafanya nini na kwenye teknolojia tunafanya nini. Kwenye sayansi tunajaribu kuimarisha zaidi ufundishaji wa sayansi mashuleni. Lakini nilieleze kidogo katika elimu ya juu kitu ambacho tutakifanya kwenye bajeti hii tutakayosoma inayokuja. Tutatenga fedha chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutekeleza kilichoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaofanya vizuri form 6 katika masomo ya sayansi, physics, chemistry, biology na masomo ya sayansi, Tutachukua baadhi yao ambao wanafanya vizuri zaidi na kuwapeleka moja kwa moja kwenye vyuo bora kabisa duniani kwenda kusoma. Ni maelekezo ya ilani ya chama, itaanza kutekelezwa kipindi hiki.
Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, watasomeshwa na serikali. Hatujui watakuwa watano wangapi, lakini kwa sababu baraza la mitihani litatoa matokeo, tunaweza tukajua nani kafanya vizuri zaidi. Tutaongea na wazazi wao kiasi gani wako tayari, tafuta vyuo bora kabisa duniani waende, kuhakikisha kwamba hatujifungii ndani tu, lakini tunaenda kuchukua ujuzi huko mbele. Lakini vile vile tunatoa scholarship kwenye bajeti inayokuja kwa walimu, wanafunzi wa vyuo vikuu kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na tiba ambao watafanya vizuri zaidi, exceptionally well, straight scholarship itakayogharimiwa na serikali kwenda kusoma kwenye vyuo vikuu bora kabisa nje. Na of course tunazungumza na nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za scholarship kama hizo, kwa sababu katika mambo ya sayansi, teknolojia, ukijifungia ndani huendi popote. Dunia hii watu wanaenda kuiba utaalamu kwa wenzako, unaenda kujifunza kwa mwenzako, unaleta nyumbani. Hatuwezi kusema sisi watu wanaofundisha vyuo vikuu vyetu wote wasome humu ndani. Tunataka tuwaone waende nje wakasome, warudi walete ujuzi zaidi. Na tulishazungumza, tutajaribu kufanya mkutano wa diaspora wote wanaofundisha nje ya nchi wa Tanzania, tuone namna watakavyotusaidia kuongeza scholarship.